Serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imepanga kutenga kiasi cha shilingi bilioni 5.5 kwa mwaka wa fedha 2022/23 kwa ajili ya kuendeleza ubunifu nchini. Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Profesa Eliamani Sedoyeka wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye mafunzo ya wiki ya ubunifu kwa mwaka 2022 inayotarajiwa kuanza tarehe 15 mwezi huu hadi tarehe 20 jijini Dodoma. Hatua hiyo imekuja baada ya wizara hiyo kutaka kutambua mchango wa ubunifu hapa nchini. Ni siku chache tu Masudi Kipanya alibuni gari ambalo linatumia umeme na ubunifu huo ukapokelewa chanya na wadau wengi sana, huku wakimpongeza Masudi Kipanya. Nikiripotia Mandai TV taarifa hiyo, jina langu mimi naitwa Billy Daima.